Hii ni Uhondo TV na kuletea taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Hali ya taharuki imeibuka kwa wakazi wa mtaa wa CCT Forest almaarufu kama msitu wa kuni, eneo ambalo linaunganisha wilaya ya Morogoro na Mvomero, baada ya jeshi la polisi, magereza, uhamiaji na mgambo kuvamia na kuvunja nyumba zaidi ya 10 kwa madai ya maelekezo kutoka katika ofisi ya ardhi mkoa wa Morogoro.
Wamekuja jana wameweka alama za kubomoa nyumba. Kubomoa nyumba hatuna notice nani spot, nani stop order hatuna wala nini chochote. Jana unaweka saa 8 unakuja kubomoa asubuhi. Hujakaa, hujatusikiliza wananchi tuna maoni gani? Tuna documents gani za kutusimamia? Wamekuja wanabomoa nyumba zote ziko chini. Cha pili, kuna nyumba zingine zinabaguliwa. Kama ni nyumba mpya ulizokuwa unajenga, kuna nini? Kuna nyumba zingine zinaachwa, kuna nyumba za maskari zinaachwa. Sawa? Kwa nini wanaacha vitu kama hivyo? Kama unaamua kujamuu nyumba, vunja nyumba zote. Kwa nini nyumba zingine mnaziacha? Kama zoezi ni la haki na la nini, kwa nini wanatukataza tusichukue picha? Kwa nini tusichukue? Tatizo ni nini? Tunataka tujue taarifa zetu, tunataka zipelekwe moja kwa moja kwa Mama Samia. Mama Samia Suluhu najua anasikiliza, na alisema hivi, serikali yake sio ya dhuluma, hataki dhuluma. Sisi tunadhulumiwa wananchi wako, tumekusanya kusanya, tumejenga, tunadhulumiwa kila siku, hatuna amani. Tunafanya nini kwa nchi? Tufe tu sasa.
Zetu za mkoa, timu zetu za wilaya zimepita katika maeneo yenu mara kadhaa kuzungumza na nyie. Tumetumia ustaarabu mkubwa sana na unyenyekevu kuzungumza na wananchi kuhakikisha kwamba mnafuata sheria na taratibu. Hakuna serikali ambayo iko tayari wananchi kuchukua eneo bila utaratibu na kuachia. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameliona hilo kwa wananchi wake, na ndio maana nyumba takriban 1214 ameelekeza ziachwe, wananchi waendelee. Yote hiyo ni kwa sababu anawathamini wananchi wake. Sasa viongozi wanapoelekeza, lakini pia mnapoambiwa mfuate taratibu na sheria hamfanyi, mnategemea nini ndugu zangu? Maana yake ni moja tu, na ndio maana kiongozi alikuja Jumamosi, alitoa maelekezo ya kwamba nyumba zote ambazo zimejengwa baada ya uhakiki ni lazima ziondolewe, na tuliwapa nafasi mziondoe wenyewe, lakini hamkutekeleza hivyo. Sasa ndugu zangu, sheria inafata mkondo wake.
Watu wote ambao wamejenga baada ya timu ya Mheshimiwa Waziri pamoja na waziri wa ndani kuwa imepita, watabomolewa nyumba zao bila fidia. Wananchi ambao walishajenga nyumba zao ambazo zina karibu takriban bilioni 1.2, nyumba 1214, wao watabakishiwa na watapimiwa kiwanja kama alivyokaa. Kwa mujibu wa sheria, ukivamia hifadhi ya msitu kifungo chake ni miaka 6.
Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu na kutoa maoni yako kuhusiana na taarifa mbalimbali. Langu jina Debora Munisi, mwandaji wa taarifa hii ni Fadhili Komba.